Michezo tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Na ripoti kutokea hapa katika mitaa ya Kaburi Moja stesheni, mimi niko na Dossa wa klabu ya soka ya Young Africans. Tuyagusie yale. Dossa bwana, asalamu alaykum bwana.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu mwema, Mungu mzuri, Mungu ametuletea Ramadhani.
Na umefunga Dossa?
Bila shaka. Mwezi wa Ramadhani umeletwa kwa ajili ya waumini wa Kiislamu, kwa ajili ya kutubia madhambi yao kuwa sawa. Lakini ukubwa wa Mungu pia ametukutanisha Ramadhani na Kwaresma. Kwa hiyo ni miezi mitakatifu, ni miezi ambayo kila mtu anapaswa kumcha sana Mwenyezi Mungu.
Kila mtu
anapaswa sana kufanya mambo mema. Mwezi huu itakuwa ni ajabu ukimkuta Mikoi Kisugu gesti, ukimkuta Mandala gesti, captain wa mashabiki ukimkuta gesti. Ni mwezi ambao dini zote zinakataza mambo mabaya.
Kwa kwenda kule kumbe mnajua ni mambo mabaya.
Yes. Kwa hiyo tumekatazwa na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekiri na tumeacha.
Bwana, tuendelee huku ndugu yangu bwana. CRDB Federation Cup jana imeendelea tena. Nimemuona mwamba kweli kweli, Mudathiri haya, lakini dhahiri binafsi nimemuona Buba. Anaitwaje ile?
Buba.
Mara
Mara Buba. Hatari eh?
Ana mikimbio sasa hii, sijajua kwa upande wako.
Kwanza niwapongeze Young Africans, wachezaji, technical staff, viongozi pamoja na sisi mashabiki. Kuona kwa namna moja ama nyingine klabu yetu imeingia hatua inayofuata. Ushindi wa goli 2 dhidi ya Cosmo, ushindi wa goli 2 zilizofungwa na Buba. Ni mwanzo mzuri, ni ishara nzuri kwa mchezaji kama Buba. Sio rahisi mchezaji kwa mechi ya kwanza kuanza kwa kufunga goli 2. Lakini pia sio rahisi kumpima mchezaji, kumpa ubora mchezaji kwenye mechi kama ya Cosmo. Kwa hiyo niwaambie wanahabari, mchezaji wetu ni mzuri, lakini bado tutashindwa kumtathmini moja kwa moja kupitia mechi dhidi ya Cosmo. Cosmo jana namsikiza mtangazaji anatoa historia ambayo mimi binafsi sikuwahi kuijua. Anasema ligi ya Tanzania imeanzishwa 1965.
Ligi ya Tanzania 1965.
Cosmo ni timu ya pili kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo haikuwa timu ya kubeza. Lakini Cosmo imevurugika. Cosmo imegawanyika. Cosmo imesambaratika. Jana ameenda kuchukua goli 2. Kilichoniuma mimi ni kuona wachezaji wa Yanga, technical staff ya Yanga mbele ya mashabiki wao, sisi tunakwenda kumfunga Cosmo goli 2.
Kilichokuuma
ni kwenda kumfunga Cosmo goli 2. Lakini jambo ambalo limeniumiza zaidi ni kuona baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga wanafurahishwa kwa ushindi wa goli 2 dhidi ya Cosmo.
Yaani majirani wenu walishinda 3.
Ushindi ule waliohitajika kufurahia zaidi walikuwa labda Coastal Union na Mungo FC. Lakini sisi kama Yanga, kwa namna kikosi chetu kilivyo, bajeti yetu ilivyo, ubora wa wachezaji wetu ulivyo, sio rahisi kushangilia ushindi kama ule.
Si rahisi
kushangilia ushindi kama ule. Na hapa niseme wazi, bado wachezaji wana deni na sisi mashabiki. Jana tumechezesha wachezaji ambao wametoka kucheza CAF Champions League. Inawezekana tukazungumzia fatigue, lakini bado kiwango hakijaridhisha dhidi ya Cosmo. Kwa hiyo wachezaji watusikie, kocha tusikie, viongozi watusikie, tunahitaji timu yenye kujipambanua zaidi kuliko jana.
Tunahitaji
timu yenye kushambulia zaidi kuliko jana. Nimeangalia second half, timu kama ya Yanga nimelia sana. Dakika 45 za mwisho timu inashindwa kutengeneza nafasi.
Pengine usimsifu mpinzani uliokutana naye.
Msifu na mtu anayekukimbiza. Kwa hiyo nikajiuliza, Tumecheza na Cosmo vile. Vipi tukicheza na Simba Sports Club? Baada ya mechi nikamsikiliza mjumbe wa kamati kakaangu Alex Ngaya anasema mechi tulifanyia kama mazoezi. Nikasema yes, alikuwa kwenye akili yangu. Kile sio kiwango cha Yanga. Nikamwambia, nikamuongezea hapo hapo Alex Ngaya, nikamwambia wachezaji wana kazi ya ziada kuifanya kuelekea tunaenda kucheza na Simba.
Wachezaji wa Young Africans
wana kazi ya ziada kuhakikisha tunakwenda kumfunga Simba.
Ila wewe uone kama mnaenda kumfunga.
Tuna mamlaka ya kumfunga Simba.
Ndio.
Tuna kibali cha kumfunga Simba.
Sawa.
Tuna uwezo wa kumfunga Simba.
Sawa.
Lakini pia tuna tabia za kumfunga Simba. Je, tabia hii, kibali hiki kitafanya kazi ikiwa uwezo unaonyesha dhidi ya Cosmo?
Ndio.
Kocha ajiangalie.
Huenda kuna kitu kikamkumba dhidi ya Simba.
Ajiangalie. Mashabiki wa Yanga tabia yao ni moja. Wana tabia kukupenda na wana tabia kukuchukia. Hawajabadilika tangu timu imeanzishwa. Kocha ajiangalie namna kikosi chake anavyokipanga na mbinu zake anazozitumia, anakwenda kuzitumia vilivyo dhidi ya Simba. Vinginevyo story itabadilika kwake.
Kuna namna hivi mashabiki wa Young Africans huwa huwaelewi.
Kuna namna story huenda ikabadilika kwake tarehe 1. Mashabiki wameanza kupiga kelele kwenye mashindano ya CAF Champions League.
Ndio.
Kelele zao bado hazijasikika kwa sababu malengo ya klabu kama rais alivyosema alikuwa ni makundi. Lakini tunakuja kwenye ligi mama, ligi ambayo malengo yetu, mipango yetu ni kuchukua ubingwa. Je, unaweza ukachukua ubingwa ikiwa mwalimu anasuasua?
Hapana.
Mwalimu ajiangalie.
Mwalimu Bwana Dossa, tuzungumzie hili bwana.
Ajiangalie.
Jana wakati no, ilikuwa juzi, klabu ya soka ya Simba, klabu ya timu ya taifa ya Tanzania walikuwa wakimsainisha kocha Miguel Gamondi, lakini nikasikia Mheshimiwa Makonda akatoa rai haraka iwezekanavyo ya kwamba zoezi la transformation la klabu ya soka ya Simba Sports Club liweze kufanyika haraka iwezekanavyo. Ndugu yangu, haikumaliza hata wiki, chuma kimejibiwa hapo juzi. Mnaona na nyie Young Africans kwa kile ambacho kinafanyika ndani ya Simba Sports Club, na nyie pasina shaka mna haja ya kufanya namna hii ambavyo Simba Sports Club inafanya.
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri, amegundua ndani ya Simba kuna shida, amegundua mashabiki wa Simba wana shida, lakini vile vile amegundua baadhi ya viongozi wa Simba hawaelewani. Sio muumini sana kuzungumza haya mambo, lakini lazima nimpongeze Mheshimiwa Waziri, anaweza akalitatua lile jambo la Simba. Lakini kumbukeni, Mheshimiwa Waziri huyu ni mwanachama na ni shabiki wa Simba.
Uhakika?
Na ninachokisema, tupo kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kusema ukweli.
Na uhakika Mimi huko sipo.
Wewe ndo haupo.
Umesema wewe
ni Simba. Kama anaweza kukanusha yeye ni Simba, akatae, tuna Kwaresma na tuna mwezi wa Ramadhani. Dini zote mbili zipo.
Amesema,
Lakini akikataa kwamba yeye sio Simba, tutamuonyesha video zake.
Sio mimi, Dossa huyo ndo amesema.
Nina video yake moja, yupo kwenye benchi la ufundi.
Kama nani?
Wewe hujui hayo mambo, tuachie sisi. Sasa wewe nikuulize, je, Mheshimiwa Waziri kuwa Simba ni dhambi? Wewe nakuuliza.
Mimi najua yule sio Simba.
Endelea kujifunza zaidi. Lakini mimi kumuumini wa mambo hayo sio mzuri sana, hususan kwenye mambo ya transformation. Ila nimempongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuona kuna tija ndani ya Simba kufanyiwa marekebisho. Yes.